Afternoon, depending where you are getting me from. Karibu tena kwa show. This is the Lucky Mum. Niko hapa napeana updates. Unajua kuna dalala wanani watch, kuna Kemboi wanani watch. And I just want to come out clear like this. Nimeona watu wanasema, oh, unafurahia wenzako wakishikwa. Hao watu hawana msimamo, kusema ukweli. Mtu mwingine yeye ako free. Anachukua mwiko, anachapa mwenzake, anachukua kisu, anadunga mwenzake. Yeye ndiye ako on the right side. Anachuna chuna mwenzake, anampiga mateke kwa tumbo, anamng'oa nywele, kwa hivyo yeye ako right. So kwa hivyo hata serikali ikifanya kazi yake ya kuwasanya, at least warudishwe nyumbani, then watu wanaona ni vibaya. Msako imeanza officially for the next 3 months. At least hata kama hawatasanywa wote, kuna wenye at least watajaribu kurudishwa nyumbani ndio wafanye this world a better place for everyone to live in. I have shared what they do and that is why wanatafutwa. That is why nimeweka hiyo link hapo. So in case you are watching me, let me know where you're watching me from first and then tuendelee. I'm going to do a shout out for the first few people kama kawaida. So sijui mko wangapi, sijaona. Mama Kegift anasema keep up the good work. Rehema anasema keep up the good work. Thank you. So hao wasichana wanasanywa saa hizi na hii msako iko hivi. Na si nilionanga watu kwa comment section wanasema kwani hakuna serikali kwa hiyo nchi? Kuna serikali, lakini hii mambo ya madalali inakuanga chini ya maji. Hakuna mtu anaweza kuja aanze kugonga mlango ati sasa nani ako hapa, kama wewe ni dalala ama wewe sio dalala ama wewe ni kemboi. So wanga ni private. Ni vitu zenye watu hufanya chini ya maji. Mary Muyo anasema God bless you mama, thank you. Jacob Ouma anasema great job. Eda na yake anasema Saudi Arabia. So hao watu wanakuanga chini ya maji, ni kujificha. So most of the time wanajificha, lakini saa hizi hii msako vile imeanzwa, I think kama kuna wenye wameona videos, sija upload but nita upload tu kwa sababu nimepata from the reliable source na nita upload tu. We learn. We are here to learn. So ukikataa kufungua mlango wanabomoa because already wamesetiwa, wameonyeshwa, kuna watu wamewaseti, wameonyeshwa penye watu wanakaa. Hapo mpaka ninasema warudishwe kabisa, wanafanya vibaya sana kupiga watu kabisa kabisa, wanafaa kurudishwa nyumbani. Na unajua hizi vitu zenye wanafanya, wangekuwa wanafanya na bila kuchukua video hata tungejua. So wanafanya, wanachukua video, wanatumia wazazi wa the affected person. Unaona, inaumiza. Wewe umetulia tu hivi, unapata umetumiwa video ya mtoto wako anapigwa sawa sawa, wewe unaweza sikia aje? Christian anasema pongezi sana, kazi nzuri madam, Doha Qatar. Gichacha anasema watching from Pisha. Edith Imanyara anasema watching from Nai, pick up good work, thank you. Juma Said anasema good job. Lydia Tisha anasema very impressed from Aral. Be blessed mom watching from Riyadh. Huyu ni Betty Shivachi. Feri Feri anasema great job. So hao watu wakishikwa hakuna kitu wanafanyiwa ati wanapigwa waumizwe, wanapelekwa deportation, warudishwe nyumbani so that watu wengine wapate amani ya kufanya kazi. Sasa mlikuwa mnasikia watu wanasema oh, sio Kemboi wote wabaya, si Kemboi wote, si dalala wote wabaya. Hii msako ikifanywa, dalala wazuri watakuwa kazini wanafanya kazi. Kemboi wazuri hata hautawaona, lakini wale wenye wa mshwari wako pale, kazi yao ni kutengeneza pombe. Unajua hapo kuna chang'aa, watu wanatengeneza pombe mpaka ya kienyeji. So msako yenye inafanywa ni ya wale watu wenye wanatengeneza hizo pombe, wenye wanauza dawa za kulevya, hao wenye wanafanya biashara ya mshwari hiyo ya kujiuza, hawataki kufanya kazi na wako hapo illegally, they don't have papers. So nimeona clips mingi zenye nimetumiwa hapa, unapata umetulia tu hivi, mnatolewa, askari anakuja anawatishia. Unaona watu wamezubaa tu, hawana option. Na sasa wasichana wenye wamekemboi watashikwa ama juu kuna msichana najua watashikwa, lakini si wote. Unajua saizi kuna wenye walikuwa wameenda kazini, Kuna wenye walikuwa wameenda kazini kufanya kazi za nyumba. So saa zingine maybe hata hawatatoka sasa. Hawawezi toka. Na kuna bosses wenye wamenunua watu wanajua ni makemboi. So wakisikia watu wanasanywa, wanawaweka kwa manyumba zao kwanza, msako iishe. Winfred Wanga anasema, "Hi, good work mom, let them be deported. They are lowering our dignity in this country." That is a fact. Na unajua this is the reason why hata Kenyan lady saizi huwezi pewa visa ya Qatar ya kazi ya nyumba, kwa sababu ya hizi tabia za makemboi na madalala zinaenda viral. So countries mingi zitakataa kupatia wamama visa ya kwenda nchi zao kwa sababu ya hizi vitu zenye Wakenya wanafanya. Keep up the good work. Nasoma anasema Betty Gichasa anasema shangaa sana na hao wamekaa above 3 years nje watolewe kabisa. Madalala wengi unajua wako hapo na 10 years, 15 years. Unaona? Simon Mwiriri anauliza na kuhome watahome aje na hawana passport? Una home vizuri sana. Unatengenezewa temporary traveling document. Hiyo hata wale watu wenye walikuwa Sudan sio watu wote walikuwa na passport. Most of the people walitengenezewa temporary traveling document inakufikisha nyumbani so long as uko na passport number. Kama una passport number, ikiwa uko na ID, hiyo ndio una travel nayo. Ehe. Murina anasema hiyo ni poa sana. Dikora ndio anasema keep up the good work. So nimekuja hapa tu kwa comment section, naona mtu mwingine anasema kwani unafurahia wenzako wakishikwa? Wewe unafurahia ukiona mwenzako akipigwa, akitolewa nguo mbele yako? Kwa hivyo hao wenye wanawatoa ndio wako wazuri sasa. Kwa hivyo tuwe tunafurahia hao wengine wakipigwa, hao wengine wakishikwa, sheria ikichukua mkondo tulie. Kwa hivyo wakishikwa tuanze kulia. Hakuna kitu inawafanyikia, wanashikwa na wanapelekwa deportation, warudishwe nyumbani. Na kama mtu ako na makosa, wale wenye watapatikana na dawa za kulevya watawekwa kwa remand, wataingia prison. Sofia anasema hi mama, watu washikwe at least wengine wakae safe kwa job yao. Sofia kutoka Dammam. Dammam ndio ilikuwa base yangu. Beti anasema wale wanatesa wenzao washikwe pia wao wateswe. Si uliona juzi waligeukiana wenyewe wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hani Njuguna anasema keep up the good work. Wageni tunakaa wapi? Karibu, unakaa tu hapa hapa. Nilikuwa naomba unifafanue kuhusu Kemboi na Dalala. Kemboi ni mtu wa vipi na Dalala ni mtu wa vipi? Juma anauliza. Dalala na Kemboi wote walikuwa ni maids hapo mwanzoni. Lakini sasa Dalala amekuwa advanced Kemboi. Dalala ndiye alikuwa wa kwanza kutoroka. So akitoroka anaolewa in quotes tu pale nje na wale wanaume wenye from other countries. Inaweza kuwa ni Kenya, Nigeria, any other country, Bangladesh, India. So anapata mwanaume pia mwenye alienda kutafutia familia yake, wanaungana kuoana tu, then anamweka kwa nyumba. So huyu anakuwa dalala kwa sababu kwa Kiswahili wanasema dalali. Unaona? Ni dalali, lakini mimi unajua ukisi yangu haitaniallow, lazima niseme dalala ndio itatamkika vizuri. So huyu dalala ndio sasa ana host watu. Sasa yeye hana kazi kwa sababu ameshapata bwana na hana kazi, anatafuta njia ya kupata pesa. So atakuwa anaita wasichana wenye wako kwa contract, anaingia hapa kwa mtandao, anaona like mama analialia kuna shida, anaingia inbox yako anakuambia hapa nje kuna pesa, kuna kila kitu. Akiona unalia wifi anakuambia kuja nitakupea ya free. So akikwambia hivyo wewe unafikiria ni free, kumbe anataka umlipe pesa 100 plus thousand Kenyan money, 100K. Sasa ukikuja pale nje kama una hiyo pesa, anakuuza kwa wanaume, unamlipa kupitia hapo, unamlipa. So anakuhost. Ye, wewe ndio utanunua chakula kwa hiyo nyumba na utajua vile nyumba italipwa. Unaona? Huyo ndio sasa, huyo ndio dalala. Sasa Kemboi ni huyo mwenye ajui kesho ataenda wapi. Ametoka kwa contract, hana papers, anahostiwa na dalala. Sasa maisha ya Kemboi iko kwa mikono ya dalala. So mkiona kama ule msichana alikuwa anapigwa anaitwa Joyce, yeye ni Kemboi. Sasa wenye wanampiga ni madalala wale wenye wamekaa, wenye wana host watu. So I think nimeelezea na I have done a video yenye inaonyesha difference between dalala and Kemboi. So dalala is just an advanced Kemboi. Na yeye ndiye atakuweka tu pale tu, na hata mnaweza kushare na yeye huyo bwana mwenye anakaa na yeye. Rispa anasema pombe ya kienyeji wani kubaya, aki jina Kenya tumeharibiwa sana. Rispa Jelima from Taif, good work mama, thank you. Ziko na hizi pombe unapata wanatengeneza, ndio unapata watu wanatiliana sumu, wanaenda ati party party party, unapata mtu ametiliwa sumu. Kuna kesi nilifanya, msichana mwingine alitiliwangwa sumu, Ukikuja useme hapa kwa mtandao wanakutusi, wanasema wewe ulikuwa hapo. Acha kusema vitu zenye hujui kwa sababu hawataki kumulikwa sana, lakini wanaendelea kusanywa. Emily ako hapa, thank you. Renosa anasema Khadija Bakari sio wote wenye kupigana. Yeah, si wote. Kuna kemboi wenye walitoka nje wakapelekwa kazi ya nyumba na dalala na maybe wakaelewana na boss, hata anaweza muorganizia arudi nyumbani. Kuna watu walienda wakakemboi wakaenda kwa kazi za nyumba, lakini sio wote, wengi wao sasa wamependa hiyo freedom. Na hakuna freedom, ni ile ya in quotes tu freedom tu ya kwenda kulewa tu, vitu zenye hakuna, vitu za kijinga tu. So kuna mwenye alienda ako kwa boss na anafanya kazi, huwezi muona akipigana. Utamuona hapa kwa comment section akibishana like oh, sio kemboi wote. Unamuona tu ametulia, ako tu kama mtu wa contract. Unaona? Brian anasema good work luck mom, thank you. So mkitaka kujua zaidi, I have covered a lot concerning hizi vitu za kemboi na dalala. Sijaanza leo, nimeweka link hapo, you can see what they do. Anawatakangi wao wenyewe ndio wako na makosa. Wakifanya vituko zao sisi hatukuangi hapo. But sasa juu wako na ujinga mingi, wanachukua video. So wakichukua video, si mtu anajua like mama anaongeanga madalala madalala. Unaona inbox yangu inatumwa na karibu watu watatu wanne wenye walikuwa kwa hiyo party. Mtu ananitumia video ananiambia ona kitu yenye inaendelea. Ama wengine wanasema hutawezana, ona. Unaona? So ndio maana unaona most of the videos nazipatanga from kwa ground penye kuna green pasture, niseme green pasture. So unaona mtu au ni wenye wamechoka na hiyo maisha, mtu anaona wacha aseti wengine, ama wenye wamekaa sana na wako sure kama watairudi nyumbani, so wanachukua video wana expose wale wenzao. But hii maisha ya kukemboi sio mtu mwenye ni connect hiyo. Sikuelewi mile vile umeandika. So kwa hivyo kama uko umeelewa hiyo kitu, ndio hiyo. Sasa vile walianza kupiga watu na wameanza kuiweka kama mtindo kwa mtandao, inaonyesha sasa watu afisa wako kazini. So wameamua tutafanya msako for the next 3 months. Wale wenye watashikwa warudishwe nyumbani. Hata vitu zenye wananyang'anya wenzao hawakai nazo, hata wao wakishikwa hakuna kitu unaenda kuchukua penye umeficha. Unapelekwa, unaweza pelekwa hata deportation hata kama umekanyaga chini. Unaona? So ni vile tu watu hawapendangi ukweli, lakini ukweli tutauongelelea mpaka mwisho. At least we make this world a better place for everyone. Wacha hii page itengeneze yani a better world for kwa kila mtu. Unaona tu uko sawa, uko comfortable hata kama maisha ni ngumu, lakini unapata uko comfortable, hakuna mtu anakupea pressure. That is why nilisema I'm just creating, I do give updates na ku create awareness so that tuone tunaweza kusaidiana aje. At least ukiona hata mtu akikuja kwa page unapata tu ako peaceful, anaona ah, let me check the Lucky Mum, maybe kuna kitu kizuri inaweza kunisaidia. Sio mambo ya kuona ati mtu anatafuta maybe likes na followers. Ukiona kama ulikuwa umefollow na umeleta faida, you unfollow. Ulikuwa umelike, you unlike, kama hiyo kizungu iko. At least yule mgeni mwenye hajui ni nini inaendelea, tunamuelimisha, tunaelimishana. So msako inaendelea. Najua wananiwatch sana, huwa wanapenda kuniwatch wajue waone kenye nitasema. So mnasanywa, kuna msako inaendelea. So nikisema kuna msako inaendelea imaanishi oh nimefurahia, lakini pia inasaidia. Naweza furahia kwa sababu kuna watu watafaidika. Maybe hata kuna wenye walikuwa ni makemboi wamechoka na maisha, lakini hawajui vile watatoka. So hiyo msako ikimpata, unapata anarudishwa nyumbani, kwa sababu mtu unaogopa ukianza kukimbia kwenda deportation, maybe hata hujui direction ya kwenda deportation. So wakishikwa sahi, wakisanywa sanywa, inakuwa rahisi wao kupelekwa deportation. Juu unaweza enda ati unatoroka uende deportation na upate maybe shida hapo njiani. So askari pia wanafanya kazi yao. Mili anasema na maanisha hao madalala ndio wanafanya watu wa Kemboi, inafaa washughulikiwe haraka sana kabisa. Wao ndio hufanya watu wa Kemboi kwa sababu pia ni biashara yao. Unajua ukikemboi unambenefitisha. Yeye ndiye ana benefit. Ndio unaona mtu ako training Kenya, akianza sasa kuenda Saudi anangojelewa airport na dalala. Kwa sababu wanajua wale watu ni wanatoka Kenya Ni wasafi, wamepimwa, hawana ugonjwa, bei yao iko juu. So mtu anakungojelea pale airport, anakuchukua, anaanza kukufanyia biashara. Inakuwa rahisi. Yeye ndio unafaidisha, wewe utaumia, private parts zako zitaumia, utakuwa na stress, lakini dalala atakuwa anafurahia. Atakuwa anafurahia matunda ya kazi yake, kwa sababu kila mtu ako kazi. Yeye ako kazi, atafute wateja. Umejitokeza, kwani yeye atasleki? Si ni mtu ako job. So hiyo job yao wamefanya sasa mpaka wamezidisha. Keep up the good work, that is nice. Wakamatwe kabisa, ndio at least Wakenya tuache kuchafuka hivyo, tumechafuliwa na hao wajinga. Na imagine ni wachache, percentage kidogo ndio wanaharibia wengine. Watu wametulia, watu wanafanya. Kwanza Saudi Arabia imebeba more than 100K maids, Kenyan maids. Lakini sasa kwa sababu ya hizi vituko zenye hao madalala wanafanya inachafua jina, inakuwa sasa Kenya inakuwa mbaya. Maureen anasema hao wamama madalala waache matusi like mom. Nimekupenda sana, good job, wametuharibia jina Kenya wa. Ya, mimi hata wakinitusi uzuri nilishazoea. Nikiona wamenitusi ninafurahia kwa sababu the point is at home. Unajua kama point imefika nyumbani na hata mtu akikutusi unaona kweli ime make sense. Juu hata akikutusi na and they are still doing it, vitu zenye azibambi inakuwa shida. Eli anasema good work mama, Mungu akubariki kwa kazi yako. Hiyo sio bure, tunakupenda sana, Mungu akupe maisha marefu. Mama nakupenda sana. Thank you. I love you back. So guys, hiyo msako inaendelea, wacha tuone wale wenye watashikwa, kama wale marafiki zetu wenye wametukosea last week wakishikwa nitawaletea hapa, lakini kuna wenye wameshikwa pia nitawaonyeshana tu sura zao. So kama huja subscribe kwa channel yangu nitakuwa naweka hapo, kwa sababu nimerealize kuna videos zingine ukiweka Facebook zinaleta shida. Maybe account yako inaweza tolewa tu, ama inaweza kuwa restricted ama iblokiwe ama ifungwe. So vitu zingine nitakuwa naziweka tu kwa YouTube, ninaunganisha video ndio naweka. So hii kukemboi ni wengi lack of information, cause pale training wengi walitoka wakinua wataenda, then later wakemboi. And imagine wengi group yetu walikemboi, and the late Shaz tulikuwa naye training guy. Edna anasema ule Sharon alikufa walikuwa naye training. Juu walikuwa na tamaa, tamaa ilianzia training. Hao wenye kukemboi wako na makosa, lakini waacha warudishwe juu jina la Mkenya limeharibika sana, hata wasichana wengi wanaaibika kusema wametoka Saudia. True. Good job. Beatrice anasema, Rispa anasema I have a question. Kuna demu ni mgeni huku na anaendea mtoi shule bila abaya na ikama, kuna riski hapo, riski kubwa. Askari akimshika na kama yeye ni mgeni na hata jui Kiarabu, ama maybe anaweza repiwa njiani. Anaweza repiwa njiani ama anaweza kuchukuliwa na wakora. That is risky. Hiyo ni riski sana. Ongea na boss wake. It's very risky mwanamke kutembea Saudi Arabia hana abaya, and even it's also against the culture. So avae abaya, na kama shule iko mbali aongee na boss wake amwambie iwezekani, because life is very important. Yeah. So that is what I had so far. Kwa wale wenye wanaendelea kujamu, nyinyi jamini, let's make this world a better place kwa kila mtu, kila mtu. Vile wewe mwenyewe ungekaa tu useme nyewe niko comfortable, nasikia mvua inanyesha, wacha niingie ndani nilale. Yaani uko too peaceful. Isiwe kuna watu wengine wako na mapressure, wazazi wamepewa pressure nyumbani. Mtu anaambia mzazi Kemboi, anamwambia ati ambia mama yako auze shamba. Yaani alikwambia kulikuwa na shamba ndio akaenda tena kutafuta. Hiyo si mzuri kabisa. Kemboi ni nini kwanza? Kemboi ni maid ametoroka kwa bosi, hana papers. Wanasema tu Kemboi kwa sababu inamaanisha tu umetoroka hujashikwa. Yeah. So nitazidi kuupdate. Milka Mosote anasema mami, I love you sana because of your good work you are doing. Madalala na hao mandugu zao siwapendi mpaka Saudia imekuwa rotten. Shame on them. Let them go back home, waende kumfanyia upumbavu huko. Yeah, walisema wakikuja Kenya watantandika na wasubiri kwa hamu na gamu. So long as waache kusema Watu because wanaua watu tena wanakuja na story fake kwa mtandao, wanasema oh, Mwarabu aliua mtu akatupa kwa desert. Kumbe ni dalali alikuwa anatoa mtu mimba na amekufa, hana namna, amemtupanisha nje. Lakini hata akishikwa shida ni bosi wake. Ya, kuna wengine mabosses wao wanawatafuta. Lakini ukishikwa na uweko fingerprints waone nini yako, passport yako imewekewa red alert, unashikwa mpaka bosi wako anatafutwa. Na hata kuna watu wako Saudi saizi passport zao ziko na red alert. Kama ile Miguna Miguna aliyeke wangu hakuwa anafika Kenya. Sasa wamewekewa red alert kwa countries zenye ziko Gulf. Hata kama umekosea Saudi unapata bosi wako ametuma information yako Qatar, Dubai, utaenda huko. Unapata ukiangalia, wakikuangalia wanaona passport yako iko na red alert, huwezi enda any Gulf country. So watu wakuwe very careful. Mtu asikwambia ati oh, nitakemboi nikitoka hapo niende deportation niende Dubai. Saa zingine hata hiyo Dubai hautaenda. Ni vile watu hawana information. Na kwa nini wewe ulitoroka? Wewe unakemboi kutoka nyumbani, unafika Saudi tena unakemboi kutoka Saudi, unaingia kwa mikono ya dalala, dalala anakuumiza, mnaanza kuuza shamba nyumbani. Utasaidiwa aje sasa? Kama uko kwa contract, stick to your contract. Red alert ndio nini nieleze? Hiyo nitaiongelelea siku nyingine. Passport yako ikiwa na makosa, bosi wako anaweza sema umemuibia hata gold. So ukienda kuweka fingerprints yako inaonyesha kuna shida. Ikiweka hiyo red alert, huwezi toka kwa hiyo country mpaka umemalizana na huyo boss. Na huyo boss sasa anaweza kukuharibia usiende kwa country zingine. Na sio hiyo country peke yake, ati asema ati Saudi pekee, anaweza kukufungia in many countries za Gulf. Wakutandike vipi, wajaribu tu kukuuza, they know our true colors. Hata mimi nawangoja, ni mdomo wako nayo tu. Si unajua wanatishia vile wanatishia wasichana wenye wamehost is the same way wanatakanga kunitishia, but mimi huwezi kunitishia rahisi hivyo because mimi my name is the Lucky Mom. Vitu mingi niko very lucky. So hata wakinifikia pia tusalimiane na mkono, I will be very lucky kuwasalimia na mkono. Yeah. So I'll keep updating you. Na msichoke, you can subscribe to my channel The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nimepeana link hapo of the evils they do. You can go there. You can watch ndio muone vitu zenye zinafanyikanga in the dark side yenye huwezi ona TV na hakuna mtu atakuelezea. Utazipata tu kwa The Lucky Mum peke yake. Yeah. So guys, thank you for watching. Nitazidi kuwajulisha vile kunaenda. Just stay tuned. Kuna zingine nitaweka tu kwa YouTube. Juu niliona Facebook zitatolewa alafu nipewe warning, na hii page inanisaidia, tunaongea na watu na inasaidia watu. So sitaki kuimisuse sana ilete shida alafu ikifungwa watu wataumia. So in case you want to watch them, nataka kuziweka kwa YouTube saa hii. Samuel Munene anasema, so what is the better ways for ladies looking for green pass in Gulf countries? What is the better ways? Better ways is that uende uheshimu sheria ya hiyo country, ujue kenye kimekupeleka pale, na ujue it's not for the faint hearted, ni watu wenye wamejituma. Maisha yako itakuwa rahisi kwa sababu kila nchi iko na sheria. Ukijua tu kutoroka ni mbaya na usitoroke, utakuwa sawa. Ukijua tu hii inakasirisha bosi wangu, siwezi fanya, uache kufanya, utakuwa sawa. Ni watu waridhike na ile kidogo. Ukitoka Kenya unaambiwa unaenda kulipwa 30,000. Hiyo 30,000, hiyo 30,000 wewe kutoka Kenya unaona inatosha. Ukifika pale mtu anakuambia kuna 70, unatoka. Unaona? Watu waridhike na ile yenye walisainia contract. Mimi nadai connection ya kubuy shamba. Usikuje ukikaro ukiomba nini hapa connection utakoniwa. Utakoniwa my sister. Utakoniwa. Watu wako hapa ni wezi wengi. I don't simaanisha ati watu wa The Lucky Mum family, lakini watu wenye wako kwa mtandao wezi wenye watasema unaona vile umeandika hii comment, kuna mtu atakuja kwa inbox yako na atakuibia. So afadhali usave pesa yako ukuje kununua shamba mwenyewe ukiwa. Mimi hivyo ndio naweza ku advise. Winfred Wanga anasema wanaroboko kwa sababu ya aibu, si ndio? Hakuna mtu anakubalingi ukweli. Ya Karo, kwa mpole. Shamba ununue tu kwa njia mzuri, usi nini.
Hapa kuna watu, sio kila mtu ako hapa kuwatch. Kuna wengine wanataka waibie wenzao. Na si kwa sababu niliona mtu mwingine hapa akisema anaomba nini? Please